Kuwa ni sehemu ya historia ya Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Nyinyi kama wachezaji mnajisikiaje kuwa kwenye historia hii?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii aliyotufikisha. Sisi kama wachezaji kiukweli tunajisikia faraja kufika hatua hii. Ukiangalia klabu ndio mara ya kwanza kufika katika hatua hii.
Pressure nje inaonekana ni kubwa sana kwa mashabiki na wadau mbalimbali. Mama Samia, rais wa nchi, akichagiza watu waje uwanjani na akinunua tiketi. Wachezaji, pressure ikoje kwenu?
Sisi hatuko na pressure kubwa hivyo. Ukiangalia sisi tumejiwekea malengo ya kuhakikisha tunapambana kuitetea nembo ya klabu kuchukua ubingwa.
Mnacheza nyumbani, fainali ya kwanza, mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya mchezo wa pili. Namna ambavyo mmejiandaa kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Kiukweli tumejiandaa kuhakikisha tunapambana kuitetea klabu, kuitetea nembo ya klabu, kuhakikisha tunachukua kikombe cha fainali. Hilo ndo kubwa, kubwa ni kuchukua fainali.
Ambundo, umecheza mechi kadhaa na mataifa kadhaa, kumaanisha timu mbalimbali za kutoka mataifa ya kaskazini. Michuano ya kimataifa timu moja tu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Yanga ndio imebaki. Kama Watanzania wana Afrika Mashariki, kwa namna gani mmejipanga kwenda kuweka heshima ya Afrika Mashariki kwenye michuano hii?
Muhimu kwanza ni tunaiangalia hii fainali, ni fainali kubwa, ni fainali ya aina yake. Kikubwa kwanza tunaangalia mechi ya kwanza, mechi ya kwanza tukishinda, tukashinda mechi ya pili, hapo ndo tutaongea mambo mengine. Muhimu sisi ni kushinda kikombe cha fainali. Hilo ndo kubwa na ndo malengo ambayo tumejiwekea.
Umetaja mechi ya kwanza ambayo inachezwa hapa kwa Mkapa, na mahesabu yenu ni yapi katika kuhakikisha mnapunguza mzigo kuelekea katika mchezo unaofuata?
Siwezi kusema tumepiga mahesabu, ila muhimu sisi ni kupambana kushinda mchezo wa nyumbani. Muhimu ni kushinda, haijalishi ni magoli mangapi, ila muhimu ni kushinda.
Kunakuwa na pressure aina gani kwa wachezaji katika michuano hii ya kimataifa? Mchezo wa kwanza unaanza nyumbani.
Nadhani pressure sio kubwa, pressure sio kubwa. Ukiangalia tuna wachezaji ambao wameshashiriki mashindano haya. Muhimu kama wachezaji tunawasikiliza na kuhakikisha tunakuja kuitetea klabu ya Young African.
Mnadhani kuanzia nyumbani ni advantage?
Haya mashindano hayana nyumbani, hayana ugenini. Muhimu ni kushinda nyumbani na kwenda kumaliza vizuri ugenini.
Hii ni mara ya kwanza mnacheza fainali ya CAF Confederation. Ni kitu gani ambacho wachezaji mnaambiana kuelekea kwenye game hii?
Ukiangalia kama mwanzo nimekwambia klabu ya Yanga ndo imefika hatua ya kwanza hii ya fainali. Sisi kama wachezaji tunaambiana kuhakikisha tunapambana kuitetea klabu ya Young African kuchukua kikombe. Ukiangalia ndo mara ya kwanza na sisi tunatamani kuandika historia katika mchezo huu.
Umesema ni klabu ya Yanga ni mara ya kwanza kufika katika fainali ya michuano hii, na kama wachezaji mnajihisi bado mna kazi kubwa kiasi gani ya kwenda kuweka alama nyingine ya kuwa klabu ya kwanza kuchukua taji hili kwa upande wa Confederation Cup?
Tuna kazi kubwa. Ukiangalia timu tunaenda kukutana nayo ni timu nzuri, ni timu kubwa na wenyewe wamejipanga pia kuja kushindana kuhakikisha wanashinda. Ila sisi kama Yanga, sisi kama timu, sisi kama wachezaji tutahakikisha tunapambana kutetea nembo ya klabu na kuchukua kikombe.
Morali ya timu kambini ikoje?
Morali iko vizuri. Ukiangalia kila kukicha ni tunaambiana kuhusu fainali. Yaani kikubwa sisi kama wachezaji tumejiwekea kushinda fainali, hakuna kitu kingine zaidi ya kushinda.
Ambundo, Young Africans ndio timu pekee kwenye kombe la shirikisho imeperform kwenye level kubwa. Inaongeza namna gani kuelekea katika mchezo huu ikiwa ndio timu ambayo mmeruhusu magoli machache, mna clean sheet nyingi kwenye michezo yenu?
Nadhani hiyo ni nzuri kwa timu. Ukiangalia ulinzi unakuwa ni mzuri. Sisi kama timu tutahakikisha haturuhusu magoli ili kuweza kupata ushindi.
Shukrani.
Asante sana.